Kwanza kipekee naomba niwashukuru kwa kuhudhuria katika zoezi hili la upandaji wa miti. Sisi kwenye kata yetu ya Bagara tumepata bahati. Kama mnavyokumbuka, kimkoa tumepanda miti katika kijiji cha Nakwa katika shule yetu ya Sumbi. Leo tunapanda miti hapa kwetu katika shule hii ya msingi Harambee. Lakini washukuru walimu, wanafunzi, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi na jamii kwa ujumla kwa kushiriki katika zoezi hili. Sote tunajua faida ya miti. Miti inatuletea mvua, miti inatuletea mbao, tunapata kivuli. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba miti hii itatunzwa kwa usimamizi wa walimu wa shule hii. Lakini sio walimu tu, na sisi jamii ambao tunaopita pita maeneo haya pia ni washiriki wakubwa. Lakini zoezi hili isiishie mashuleni tu, hata maeneo tunayoishi sisi tuendelee kupanda miti. Asanteni sana. Baada ya kusema haya, naomba sasa niwatakie shughuli njema asubuhi hii. Zoezi hili tumeliahirisha kwa sasa, lakini zoezi hili ni endelevu. Kila mwaka, kila msimu tuwe na upandaji wa miti katika maeneo yetu.
Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Celestine, ni mkaguzi kata hii ya Bagara, na nimeshiriki leo vizuri kabisa katika zoezi la kupanda miti, na niwaombe tu wananchi wa kata yangu ya Bagara, hususani maeneo haya ya Bagara na Negamsi pamoja na maeneo ya Harambee ambapo tumepanda miti, tuhakikishe basi miti hii tunaitunza, tunazuia mifugo yetu isile miti hii, miti hii ikue, kwa sababu ni faida ya kwetu na kwa vizazi vingine.
Naitwa Mwalimu Thomas Zakayo Gwando, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Harambee. Nachokiahidi ni kwamba miti hii tutaitunza kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi. Tutaendelea kumwagilia pale mvua inapokuwa haipo, lakini kwa ujumla naomba wanajamii waliozunguka maeneo ya shule tuwe makini na mifugo yetu isiweze kuharibu miti hii. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa awe mlinzi wa miti hii kama Mheshimiwa Diwani alivyosema.
Charles Stefano. Mimi nashukuru kwa zoezi hili la upandaji miti, kwa sababu ukiangalia kiukweli kwa kata yetu ya Bagara kuna sehemu nyingi ambazo zinakuwa haina miti, na ndio maana unaweza kukuta labda tunapata changamoto za mvua na changamoto zingine. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kugundua zoezi hili la upandaji miti. Mimi nilikuwa naomba nishauri wananchi wote ambao wanazunguka shule hii, hata ambao sio wa kata hii, naombeni kuhusu swala la hii miti tuilinde wote kwa pamoja, kama Mheshimiwa nani diwani alivyosema mkuu wa shule, miti hii tuilinde wote. Miti hii sio kwa ajili ya faida yetu sisi ambao tumeshiriki zoezi hili, ni kwa ajili ya jamii nzima. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa ajili hilo tukae wote tusimamie kwa pamoja, itatusaidia sana. Asante.